Na imani. Oh, hatuwezi kumpendeza Mungu wetu, lakini pasipo na imani wote hatuwezi kumpendeza Mungu wetu, maana yeye hupendezwa nao waaminio kwa imani pasipo shaka, maana yeye hupendezwa nao waaminio kwa imani pasipo shaka.
Baada tu ya kutoa yale makorokoro, kuna karaha fulani hivi, yani mimi nilikuwa najisikia yani najidai, yani na sijui nilikuwa yani najisikia raha.
Tafadhali unaposikia sauti hii usikose mahali pale tarehe 18, tarehe 14 mpaka 18 Disemba. Mambo yote ni
Ndio. Ndio dada.
Twende, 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 twende. Fanya zoezi.
Sema Mungu yule yule.
Fanya zoezi, fanya zoezi. Nyanyua miguu yako, tikisa miguu yako.
Mungu wetu ni yule yule jana leo.
Yesu.
Yesu wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa neema, Mungu wa
Anasema wazungu wamempa fimbo hizi.
Amen, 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 amen.
Amen, amina. Watu wako huru hapa ni Kansas, ni Wichita hii. Wamepona kwa jina la
Yesu.
Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Watu wamekuwa vijana. Msikose hapa Karagwe Kishao. Kimbia. Huyo. Huyo. Njoo tena, njoo tena, kimbia, kimbia, kimbia kwa jina la Yesu. Kimbia, kimbia, kimbia kwa jina la Yesu. Huyo, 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 huyo. Hallelujah. Kansas. Hii ni Wichita, watu wanapokea miujiza yao. Yes. Twende. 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 Twende, twende, twende. Milele wa milele, Bwana wa baraka ni Yesu. Ile Bwana baraka ni Yesu.
Akasema mama, huyu pasta huyu ni wa kweli. Tulikuwa tunamwazia vibaya, tunaomba tusamehe kabisa. Na kingine kenye nateseka nacho, nilikuwa naomba azidi kuniombea, hata akienda Tanzania azidi kuniombea. Sisi tukilala siku moja bila kupigana na watu ni mwaka wetu katika familia yangu. Huwa napigana na watu kila siku, watoto wangu mimi hatulalagi.
Jina lako nani?
Celestine, Mchungaji Celestine.
Mchungaji Celestine. Niambie baba mchungaji, tatizo lako lilikuwa nini?
Ya wiki mbili nilisikia maumivu moya zaidi miguuni huku. Inauma sana na umu kiuno hapa nikasikia kitu mwa kiko saa kiko kizito. Ya na mgongo. Nikaomba mwenyewe. Nikasikia kama vile napona. Lakini sikutambua error gani nilifanya, kosa gani nilifanya kuimani. Ikarudia tena upya. Sasa mimi nakuja hapa wakati ya kipindi cha kwanza nikasikia umu moto umu kuna kwa kimya. Hapa kipindi cha pili nasikia mimi wote nakuwa mpya. Nasema jina la Bwana libarikiwe.
Uko safi. Pepe Yesu Huyu ni pastor.
Anastahili.
Akuona haya ni safi sana. Ndio maana akasema mambo ya Mungu ni kama mtoto. Ukiwa mtu mzima Mungu anakuacha. Ukiwa mtoto Mungu anatembea na wewe. Yuko mchungaji akasema weka mkono, anasema anaumwa lakini anasema siumwi. Utabaki na magonjwa yako. Lakini ukiamua kama hivi, kasema karama zinazidiana. Mungu anampa kipaji huyu tofauti na huyu tofauti na yule. Ukibaki tu na jina la uchungaji na koti utabaki na maumivu mpaka ufe. Lakini ukipiga hatua ukawa mtoto, Yesu atapitia kwa yoyote atakuponya.
Baada tu ya kutoa yale makorokoro, kuna karaha fulani hivi, yani mimi nilikuwa najisikia yani najidai, yani na sijui nilikuwa yani najisikia raha.
Tafadhali unaposikia sauti hii usikose mahali pale tarehe 18, tarehe 14 mpaka 18 Disemba. Mambo yote ni usikose kwenye semina hii. Ni semina kabambe. Ni mtumishi mwenzangu, nikukaribishe. Karibu sana. Tuna mambo mengi tunayojifunza neno la Mungu, lakini yako mengi ambayo utayapata kwa siku 5. Barikiwa sana. Bye bye. See you then.